إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaingia mlango au kitabu kipya kinachoitwa Kitabu Salati, Babu al-Mawaqit. Ndio mlango tunaoingia, ikiwa ni hadithi ya 45. Hadithi hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari, lakini ni hadithi imetolewa na Imamu Muslim ikiwa ni hadithi nambari 85 katika kitabu cha Sahihu Muslim. Lakini imetolewa hadithi hiyo na Imamu An-Nasai na itolewa na Imamu Tirmidhi. Mahali pengine imetolewa hadithi hiyo na Sahihul Jami ikiwa ni hadithi 1595, 1595. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo imetolewa, imesimuliwa na Abdullah ibn Mas'udi, lakini mbili pia imetolewa, imehadithiwa na kusimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. Ni hadithi sahihi na usahihi wake ni kuwa imepatikana katika Sahihi Bukhari na imepatikana katika Sahihi Bukhari kwa lafzi hii, sehemu isiyokuwa moja, sehemu tofauti, fi ghairi mawdhi'in. Lakini hadithi hiyo hiyo imetolewa na Imam Muslim katika sahihi yake, ile kutolewa kwenye vitabu sahihi viwili vya hadithi, ambao cha kwanza ni Sahihi Bukhari, kitabu sahihi baada ya Qur'an, na Sahihi Muslim, kitabu sahihi baada ya Sahihi Bukhari. Ni kuonesha hadithi hiyo ni hadithi sahihi, lakini wanazuoni wamesahihisha, miongoni mwao ni mwanazuoni Muhammadu Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kitabu chetu tunachokisoma kwa sasa ni kitabu Swala, kitabu cha swala, ambapo humu ndani insha Allah tutajua taarifa ya swala, lakini babul mawaqit, mlango wa nyakati. Neno mawaqit wanazuoni wametafsiri kwa maana mbili. Mawaqit kwa maana ya nyakati na mawaqit kwa maana ya sehemu. Ndio ukienda hija kuna mawaqitu kwa maana ya maeneo ambayo mahujaji hawavuki hapo ila wawe na nini, wamevaa ihram, wanaita mawaqit au wanasema miqat. Wanaita miqat, wingi wake mawaqit. Kwa hiyo miqat ni maana ya sehemu, wingi wake mawaqit, sehemu nyingi. Lakini miqat kwa maana ya wakati na mawaqit kwa maana ya nyakati. Sasa hapa bila shaka tunajifundisha nyakati, ndio mlango ambao tumeanza nao katika kitabu Sala. Yapo mengi, kuna babu nyingi, lakini babu ya kwanza ni al-mawaqit. Anasema an Abi Amrin wa Shaibani, kutokana na upokezi wa Abu Amri na Shaibani, wasmuhu, na jina lake huyu Shaibani Saad ibn Iyas, ni Saad ibn Iyas.
Qal, alisema hadathani sahibu hadhihi dar, amenihadithia mimi mwenye nyumba hii. Washara biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake, akaashiria kwa mkono wake aliposema amenihadithia mwenye nyumba hii, akaashiria. Wa ashara biyadihi, akawa ameashiria kwa mkono wake, ila dari Abdullah ibn Mas'ud, ameashiria kwa mkono wake nyumba ya nani? Ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Allah muiradhi. Qal, yeye huyu alisema. Ina maana huyu Abu Amri na Shaibani, haya hii hadithi walisimuliwa kutoka kwa nani? Kwa Abdullah ibn Mas'ud. Qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mimi nilipata kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani yapendeza zaidi kwa Allah? Wanazuoni wanasema neno ayu ni ismun istifhamia, ni jina la kuuliza. Umeelewa? Jina la nini? La kuuliza. Almuhimu, yuko maeneo mengi inaweza kutumika ayu kwa maana ismu istifham, inaweza kutumika ayu kwa maana ismu min asma'i aljazmi au adatun min adawati aljazmi. Ni katika maneno yakitumika yanajazimisha kitendo cha mudhari. Jamaa, mnaelewa vizuri kwa masala ya lugha. Ayu istifhamia ni neno au ni jina linalotumika kutaka kujua jambo. Ayu insani jaa, mwanadamu gani amekuja? Inatumika kutaka kujua jambo. Sasa ayu al-amal ahabbu ila Allah, ni amali gani? Amal, wanazuoni wakasema al-a'malu al-badaniyatu dhahira, ni amali gani inayotendwa na viungo vya kiwiliwili cha mwanadamu, amali hiyo ni dhahir. Ahabbu ila Allah, amali hiyo ashaddu hubban ilayhi, hiyo amali yapendeza zaidi kwa Allah. Amali ilikuwa inaulizwa hapo sio amali ya ndani ya moyo, inaulizwa zile amali ambazo zinatendwa na kiwiliwili au na kiungo katika viungo vya kiwiliwili. Ayyul amal, ni amali gani ambayo ni amali ya dhahir inayotendwa na viungo vya kiwiliwili, ahabbu ila Allah, yapendeza zaidi kwa Allah. Hiyo ni swali la kwanza. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akumwambia nani? Abdullah ibn Mas'ud, as-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, ay ala waqtiha al-matlubi fi'luha, ni kusali kwa wakati unaotakikana kuitekeleza hiyo sala. Au unaweza ukasema as-salatu ala waqtiha almatlubi fi'luha, ni kuswali swala kwa wakati wake ambao umeombwa na sheria swala hiyo itekelezwe. Naeleweka vizuri? Tunazidi kusema kwa ufupi, kuswali kwa wakati wake.
As-salatu ala waqtiha ni kuswali swala kwenye wakati ambao umeombwa na sheria kuitekeleza hiyo swala. Qultu thumma ayu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumejua swala, kisha amali gani nyingine katika amali za vitendo zenye kudhihiri, amali gani nyingine? Thumma ayu, ay thumma ayu al-amal afdalu ba'da salati ala waqtiha, kisha amali gani nyingine ambayo yapendeza zaidi kwa Allah kwa ubora wake baada ya swala? Mtume alayhi salatu wassalam akajibu, qal, akajibu akisema birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Nini maana yake? Nini maana ya kuwafanyia wema? Kuwafanyia wema wazazi wawili. Nini maana ya wema hapo? Kufikisha ihsani kwa wazazi. Wanasema al-ummu wal abu ni kuwafanyia wema mzazi wa kike na mzazi wa kiume. Walbirru, na wema unaokusudiwa hapa, kathratu al-ihsani bikulli naw'in min anwa'i al-ihsan, ni kukithirisha kufanya ihsani kwao kwa kila aina miongoni mwa aina. Ukifanya unagundulika na unasomeka unawafanyia ihsani. Kwa hawajataja kununua nguo tu, wala hawajataja kuwalisha peke yake. Kila aina, kukithirisha kila aina miongoni mwa aina ambazo ni katika ihsani kwao, ndio nakusudiwa hapo. Kisha akauliza mtu yule Abdullah ibn Mas'ud, qultu, nikasema, thumma ayu, kisha gani? Qal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Wanazuoni akasema aljihadu fi sabilillah badhlul juhudi, ni kutoa jitihada za makusudi, fi qitali a'da'illah, katika kuwapiga vita maadui wa Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah liwe juu, sheria ya Allah iwe juu, Qur'ani ndiyo iwe juu, na kisisho Qur'ani kiwe chini, sunna ziwe juu, hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na maneno yake na vile ambavyo vilifanyika mbele yake akaonesha kuridhia, viwe juu. Kisha neno la mwisho, aljihadu fi sabilillah. Qal hadathani bihinna Ibn Mas'ud, anasema alinihadithia haya. Mangapi hayo jamani? As-salatu ala waqtiha, birrul walidaini, aljihadu fi sabilillah. Alinihadithia haya, alinsimulia haya bihinna Rasulullah, mtume wa Allah. Walau stazadtuhu lazadan, na lau ningezidisha kumuuliza zaidi ya hapo naye angezidishia, kwa sababu akuonesha kuchoka. Kila nikimuuliza anajibu, kila nikimuuliza anajibu, kila nikimuuliza anajibu. Ningesema nimuongezee, angefanyaje? Angeongeza. Hizo ni maani almufradat katika hiyo hadithi.
Hadithi hii ni hadithi ambayo inatueleza kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu Allah alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalamu ani taati lillahi, mambo ya taa ambayo mtu akiyafanya anayafanya kwa ajili ya Allah. Ayuha ahabbu ila Allah, ni mambo gani hayo mambo ya utiifu yapendeza zaidi kwa Allah? Ibn Mas'ud alimuuliza nani? Rasulullah. Fakullama kana al'amalu ahabbu ila Allah ta'ala kana thawabuhu akthar. Anasema kila inapokuwa tendo jema lapendeza zaidi kwa Allah, basi ndivyo inapokuwa thawabu zake ni nyingi. Fabayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salata al-mafrudhata, Mtume alayhi salatu wasallam akabainisha amali ambayo ni njema kabisa kuliko zote katika amali na matendo ya dhahiri yanayotendwa na kiwiliwili. Ya kwanza ni swala. Tena swala fi waqtiha, kwenye wakati wake, alladhi haddadahu shari'u, wakati ambao umepangwa na Allah. Lianna fihi mubadaratan ila nidaillah, ameifanya hiyo swala kuwa itakuwa ni bora ikitendwa na kuswaliwa kwenye wakati wake, kwa sababu kufanya hivyo ni kukimbilia wito wa Allah. Kukimbilia wito wa Allah, hilo linapelekea ndio lilifanya hiyo swala kwa yule aliyoswali kwenye wakati wake, swala yake iwe bora. Wa mtithali amrihi, lakini kukimbilia kutekeleza amri yake. Wali'tinai bihadha alfardhi alazim, lakini kutilia umuhimu hii faradhi iliyo kubwa. Faradhi ya nini hiyo? Faradhi ya swala. Kwa hadithi kwa ujumla wake inatuelezea hivi. Tuchukue faida kama tano hivi kwenye hiyo hadithi. Faida ya kwanza, hirsu sahabati ala alilmi wa talabi alfadail. Tunajifundisha pupa, kite cha masahaba watukufu juu ya elimu, lakini pupa ya masahaba kutafuta mambo, kuyajua mambo ambayo ni bora ili wayafanye. Hii ni faida ya ngapi? Ya kwanza. Pupa, faida ya kwanza tunaijua, tunafahamu, tunafaidika kuwa masahaba walikuwa na pupa juu ya nini? Ya elimu. Lakini walikuwa na pupa kutafuta mambo ambayo ni bora ili waweze kuyafanya. Mbili, ahabbu al-a'malu ila Allah ta'ala as-salatu. Ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala as-salatu ala waqtiha. Amali iliyo njema katika matendo kwa Allah ni swala ikiswaliwa kwenye wakati wake. Thumma birru alwalidain, kisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Thumma aljihad, kisha kupigana jihadi, kuwapiga vita maadui wa Allah ili neno la Allah liwe juu. Wadhalik ba'da wujudi asli al-imani asasuha, na hii ni baada ya kupatikana msingi wa imani. Sawa, foundation yake. Anataka kueleza kuswali ni tendo la imani, Kuwafanyia wema wazazi wawili ni tendo la kiimani. Kupigana jihadi ni tendo la kiimani.
Kwenda hija ni tendo la kiimani, kwenda umra ni tendo la kiimani, kuwasaidia watu tendo la kiimani. Lakini haya yote hayawezi kusimama ila baada ya kupatikana foundation yake, ambayo foundation yake haikutajwa kwenye hadithi, kwa sababu foundation yake ni ile ambayo ni ya moyoni na sio ya dhahiri. Al-imanu billah ni ya wapi hiyo? Ya moyoni. Sasa haya yote haya, swala, birrul walidaini, aljihadu fi sabilillah, haya hayawezi kupita na yakazaa matunda yake ila baada ya kuwa huko chini kumetangulia nini? Al-imanu billah, yani shahadatain. Tumeelewana vizuri? Sasa hiyo haikutajwa hapo. Namba tatu, yuqsadu bihadha sual, tunafaidika. Yuqsadu bihadha sual al-a'malu al-badaniyatu, kinachokusudiwa kwa swali hili la nani? La Abdullah ibn Mas'ud ni matendo ya kiwiliwili, sio al-a'malu al-qalbiyya. Maana kuna a'malu al-qalbiyya na kuna a'malu al-badaniyya. Kinachokusudiwa hapa ni a'malun badaniyatun na sio a'malun qalbiyatun. Alikuwa anauliza yeye kuhusiana na yale matendo yanaonekana, hakuwa anauliza kuhusiana na matendo ya ndani. Naeleweka vizuri? Kwa sababu kuna matendo mengine wewe uyafanye, lakini yako wapi? Yako ndani, hauyafanyi kwa viungo, yako ndani. Hubbullah, kumpenda Allah, al-imanu billah, khashiyatullah. Umefahamu? Hayo yote tunasema nini? Mahabbatullah, ta'zimullah, kumwadhimisha Allah. Hii ni katika matendo ya wapi? Ya ndani. Sasa hakusudia hayo, anakusudia al-a'malul badaniya, matendo ya kiwiliwili. Biqarina, kwa ishara, takhsisi aljawabi bisalati, ishara iliyopo yenye kuonesha hilo kuwa swali lilikuwa kwenye matendo ambayo ni ya dhahiri, ya kiwiliwili. Karina yake takhsisi biqarinati takhsisi aljawabi bisalati wa birri alwalidaini waljihad, pale ilipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam amehusisha, ametaja kwa umaalum, kataja swala, alafu akataja birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, akataja waljihad fi sabilillah, na akataja kupigana jihadi, kuwapiga vita maadui wa Allah. Walam yadkhul fi suali, haikuingia katika swali, wala jawabihi, wala haikuingia katika majibu ya Mtume, shay'un min a'mali alqulub, haukuingia kwenye swali chochote katika matendo ya moyoni, wala haikuingia katika majibu ya Mtume akati anatoa majibu yake chochote katika matendo ya moyoni, allati a'laha al-iman, matendo hayo ya moyoni ambayo kubwa zaidi kuliko yote huwa nini? Al-imanu billah. Hakutaja hivyo vya moyoni, alitaja vile vya nini? Vya dhahiri. Kwa hiyo swali hili la nani? La Ibn Mas'ud, haya maswali yote matatu alikuwa anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na matendo ambayo ni yanatendwa kiwiliwili, lakini ni matendo ambayo ni ya dhahiri. Namba 4, al-a'malu laysat fi darajatin wahidatin, matendo hayapo katika daraja, fil afdaliya, katika ubora, matendo hayapo katika daraja moja. Wa innama tatafawatu hasba taqribiha min Allahi wa naf'iha, na si vinginevyo matendo huwa yanatofautiana kulingana na vile ambavyo hayo matendo yanavyomfanya mwanadamu kuwa karibu na Allah na manufaa anayoyapata kwa kutenda lile tendo. Kwa hiyo matendo yanatofautiana.
Akataja kitu cha kwanza nini? Faraidh. Lakini akataja mbele hata hatojikurubisha mja, sawa, kwa kitu ambacho sikukifaradhisha. Akataja bin nawafil hata uhibbahu, ila akijikurubisha kwa vitu ambavyo ni vya sunna sikuviwajibisha, basi itafikia mpaka nimpende. Alafu nikimpenda atakuwa nani? Ni mkono wake ambao anapiga kupitia mkono huu. Akaeleza kule, akawa ametofautisha vitu viwili. Ahabbul a'mal ila Allah ni nini? Faraidullah, ni yale mambo ya lazima, hayo ndio makubwa zaidi, alafu ndio huja sunna. Kwa hiyo maana yake anayefanya sunna alafu asifanye faradhi ana kasoro kubwa. Kama yule ambaye atasema hivi, mimi nikikaa tu nikasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 1000, thawabu zake bwana si mchezo, inashinda hiyo salatu al-maghrib kwa kumtaja Allah mara 1000. Umeelewa vizuri? Ametanguliza sunna akachelewesha nini? Faradhi. Ana kasoro kubwa sana, kwa sababu sunna peke yake ikiwa faradhi umeziporomosha haziwezi kuingiza peponi, kwa sababu ahabul a'mal ila Allahi biljumla faraidullahi, ni yale mambo ya nini? Ya faradhi. Alafu baadaye sasa unakuja kujipendekeza kwa Allah kwa kufanya yale ambayo hajakuamrisha. Nafikiri tuko pamoja. Lakini nambari ya mwisho, ithbatu sifati lmahabbati lillahi. Hadithi hii inatufundisha, inathibitisha sifa ya mahaba, inathibitisha kuwa Allah anasifika na kupenda. Naeleweka vizuri? Ithbatan yaliqu bijalalihi, uthibitisho unaokwenda sambamba na utukufu wake, kuwa Allah naye anapenda. Mwanadamu anapenda, jini anapenda, malaika anapenda, Allah naye anafanyaje? Anapenda, lakini mapenzi ambayo yanakwenda sambamba na utukufu wake. Hizi ni faida ngapi tumetaja? 5. Lakini hapa swali moja, as-salatu, hadithi ilivyokuja kwenye lafzi ili tupaweke wazi, as-salatu ala waqtiha, kuiswali swala kwa wakati wake. Hii ni tofauti na kusema as-salatu fi awwali waqtiha. Ukisema as-salatu ala waqtiha ni tofauti na kusema as-salatu li awwali waqtiha, kuswali mwanzoni mwa wakati wa swala ni tofauti. Hii imesema kuswali swala kwenye wakati ulioombwa na sheria, hiyo swala itendeke ndani yake, ndio hivyo tumetafsiri. Lakini kuna as-salatu li awwali waqtiha, kuswali swala mwanzoni mwa wakati wake. Sasa hapo utaona baadhi ya wanazuoni wametofautiana katika hilo. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema swala iliyo bora zaidi ni mwanzoni mwa wakati, ndio bora zaidi.
Lakini mwanzoni mwa wakati maana yake ikinini tu ikiingia ile time pap hapo unaswali? Hapana. Haimaanishi bidayatan, haimaanishi hivyo moja kwa moja. As-salatu ala waqtiha ni kuswali swala ndani ya wakati wake, kwa sababu wanazuoni wanasema as-salatu waqtu salati muwassa'u, wakati wa swala ni mpana. Kuna wakati wa mwanzo, kuna wakati wa katikati, kuna wakati wa mwisho. Wote unaitwa nini? Ni wakati wa swala. Mwanzoni mwa wakati ni bora, sababu Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuulizwa amali gani bora, pia akajibu as-salatu li awwali waqtiha, au kama qala alayhi salatu wasalam, afdalul a'mal. Alafu akaulizwa kuhusiana ahabbul a'mal, ambayo ni hii hadithi, ayul amal ahabbu ila Allah, akasema Mtume alayhi salatu wasalam as-salatu ala waqtiha. Sasa wanazuoni katika mambo mawili wakasema as-salatu li awwali waqtiha afdal, kuswali swala mwanzoni mwa wakati bora, was-salatu ala waqtiha ahabbu ila Allah. Muona vitu vingapi? Viwili. Kwenye haya maneno mawili ndio utasikia baadhi ya fatawa za wanazuoni. Wewe umesikia adhana, alafu msikitini kuna tukio iliadhiniwa, wakasema tumalize ili tukio kwa kuwa ni muda wa swala ni mrefu, huwa tunaswali saa 7:20, tutaswali saa 8. Wanazuoni wanasema kama hauna sababu yoyote nyingine ya kisheria inayokujuzisha na hauna mahali pengine pa kwenda kuswali jamaa, hairuhusiwi kwako kuswali nyumbani, unatakiwa usubiri uswali jamaa. Naeleweka vizuri? Na usiswali peke yako we mwanaume. Kwa hadithi ahabbul amali ila Allahi madha, hii nini? Ayul amal ahabbu ila Allah as-salatu ala waqtiha. Mmenielewa? Nini maana yake? Ikiwa jamaa ambayo unakusudiwa kuswali nayo haitoswali mwanzo, bora kwako ni kuisubiri ile jamaa. Na hapo huwa unaita ile hadithi ya yule kipofu alipokwenda kumlalamikia Mtume, mimi sioni. Akamuulizaje? Atasma'u nida, hivi adhana ikitolewa unasikia? Akasema ndio nasikia. Faajib, kama unasikia unatakiwa uitike huo wito kwa kwenda kuswali jamaa. Hiyo maana yake ni kuleta tofauti as-salatu ala waqtiha, kwa kuwa hiyo swala yaswaliwa ndani ya wakati, bado itakuwa ni bora ikiwa swala hiyo inaswaliwa jamaatan, na wewe ukikhalifu utaswali peke yako. Alafu ikiwa mahali mnaposwali lazima uswali msikitini, yani hauswali peke yako, sawa, ni lazima kupite muda. Baada ya kuingia wakati ndio iswaliwe, zipite muda, upite muda, maana yake adhan, alafu muda kwa ajili ya watu kujiandaa, ndiyo mantiki yake. Ili adhana mantiki yake nini? Watu waisikie adhana kisha wajiandae kuja wapi? Msikitini. Bado ni mwanzo wa nini? Wa swala. Bado ni mwanzo wa wakati wa swala, ndio mantiki yake. Lakini yule ambaye yuko nyumbani asio swali msikitini, ni mwanaume ana udhuru wa kisheria kutokuja kuswali wapi? Msikitini. Au ni mwanamke ana udhuru wa kisheria, kwa mwanamke kwanza yeye mwenyewe ni wajibu kuswali wapi?
Nyumbani, ni sunna kuja wapi? Msikitini. Kwa hiyo yeye as-salatu li awwali waqtiha, akisikia tu adhana anatawadha, anafanyaje? Anaswali, alafu aendelee na shughuli zake zingine, kwa sababu yeye haimuhusu hii jamaa ya wapi? Ya msikitini, isipokuwa tu kama itakuwa yeye huwa anakuja msikitini. Na ikatumika ile fursa ya Mtume alayhi salatu wasalam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Acha tushie hapo inshallah. Leo tusome hadithi mbili. Ndio tushie hapo, tukija tutaendelea. Na
Hapo umesema kama msikitini kuna tukio, badala ya kuswali saa 7:30 watu wanaswali saa 8. Maana tukio inaonekana kama hili la dharura maana yake. Je, kama inakuwa ada?
Ikiwa ni ada, hapana. Ada vipi? Ni kila siku ni hivyo tu?
Hivyo hivyo.
Hapana. Kama ni ada haitofaa, haitopendeza. Umeelewa? Haitopendeza.
Wao kuswali baada ya saa 7:30 au saa 7 au ni saa 8 kila.
Sasa watu wako namna mbili. Kwanza nikueleze. Mfano, sijajua, unajua hii misikiti ya Mwanza hapa mjini tunasema tofauti na misikiti mingine, na kuna mingine hapa hapa wako tofauti na sisi, kwa sababu huwa hawajui mabadiliko. Saa 7:30 miaka nenda rudi,
10:30.
Saa 10:30 miaka nenda rudi, haibadiliki hiyo, ishawekwa hiyo mipango hiyo. Saa 2:30 miaka nenda rudi. Ushanielewa vizuri? Sasa hawa sio kwamba wanachelewa, hapana. Wao ndio wamezingatia hapa ndio awalu waktiha, kisha umezidisha ule muda unatakiwa ni uwe ni muda wa dakika 15 tu kusubiri swala labda, au dakika 20 baada ya adhana. Wewe umejiwekea nusu saa nzima. Ni alfajiri nusu saa nzima ipite, ni adhuhuri nusu saa nzima ipite, ni nini nusu saa nzima ipite. Wakati wa magharibi ikiadhiniwa tu nakimiwa, wanaua sunna nini? Baina salataini,
Baina dhanaini,
baina adhanaini salatun. Hiyo sunna wewe imekufa kwenye baadhi ya misikiti. La ilaha illa tayari ishakimiwa.
hata dua zingine, hata dua huwezi kumaliza.
Huwezi kumaliza. Wanaiwa hiyo sunna. Sasa hao ni kwamba hawafuatilii majira. Ilikuwa kwa wakati wa zamani sawa. Hivi sasa watu kila kitu iko kwenye nini? Kwenye simu na mabadiliko kila siku. Majira leo ni hivi, leo ni hivi, leo ni hivi, mabadiliko yako. Na watu wanatakiwa waende hivyo. Kuna wakati watu wanakuja kuadhini labda saa 7:05, kumbe wakati wa swala uliingia saa 6:40. Unaweza kuona hilo jambo ni dogo sana, lakini sio dogo. Kuna wakati mwanamke anaingia hedhi saa 7:05, anazingatia kuwa mimi si wajibu kuswali swala hii, nimeingia hedhi, na kabla yake alikuwa hajaona hedhi, ambapo ingeadhiniwa kwa wakati na dakika 40 aingemkuta tayari ameshafanyaje, alishaswali. Ndio utasikia baadhi ya wanazuoni wakwambia ikiwa mwanamke ametoharika, angalia hivyo, yani alikuwa yupo tahara, ukaingia wakati wa swala, alafu akachelewa kuswali, zilishapita dakika 20, dakika 40, umefahamu? Ndio akafanyaje? Akapatwa na hedhi. Kapatwa na hedhi baada ya kuwa muda wa swala ulikuwa umeshaingia, ambapo alikuwa anaweza kuswali. Hili kwake ni deni. Unaona umuhimu wa kuswali, wa kuadhini ndani ya wakati. Umeshafahamu? Umuhimu wa kuadhini ndani ya Ya wakati, ili watu ambao wana udhuru huko na wao sio lazima kuja msikitini, wanaswali kabisa, wanajiondoa kwenye nini? Kwenye dhima. Lakini achilia mbali hiyo, inawezekana kuna mu'min saa 6:40 nyinyi hamkuadhini, mmezingatia saa 7:10 ndio mnaadhini. Anafanya ajali saa 7:05, hata kuadhini nyinyi bado ameshindwa kufa hali ya kuwa ameswali swala ya nini? Ya dhuhuri kwa sababu yako. Ndio nakwambia kama itakuwa mazoea ni hayo au mazoea hapana. Mifahamu inabaki pale pale. Swala bora ni ile ambayo inaswaliwa mwanzoni mwa wakati, sawa? Lakini yenye kupendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile inaswaliwa ndani ya wakati. Ukilijua hilo pia adhana ni wajibu itolewe mwanzo mwa wakati, hata kama nyinyi hamswali mwanzoni hapo hapo, lakini itolewe adhana. Yaani mfano wewe unatokeza matukio kama hayo, kuna sherehe kubwa, si nani amekuja, si shekhe nani amekuja, watu hawaadhini. Unaelewa vizuri? Hawaadhini kabisa. Ilishafika saa 8:30 ndio mtu anakuwa anaadhini, anakuwa anaswali. Kwenye sheria hilo huwa ni kosa, hata kama inatokezea wakati mwingine inatokezea hata kwenye misikiti ya Kisunna au haitokezei, huwa ni kosa. Umewachelewesha watu huko kutekeleza hii ibada kwa sababu yako. Ikifika kwenye wakati kwanza iadhiniwe. Hasa nyinyi kama mtachelewa kusali jamaa, mchelewe kwa sababu mpo ndani ya wakati, na sio maana ya kuchelewa, mmeichelewesha tu ile swala, badala ya mwanzoni mtaiswali katikati hapo. Lakini adhana ni yajibu an yu'ta bihi fi awwali waqti sala. Adhana inatakiwa iletwe mwanzoni mwa wakati wa swala ili kuwajulisha watu huko walioghafilika wakati wa swala umeingia. Naam.
Inapotoka azana pale na muda wake wanasema kwamba ni mfupi. Ikitoka azana, unaona imekuwa ni kawaida ya watu kusali baadia zile sunna za mwanzoni kupita muda. Hapa inakaaje?
Kwenye hilo swali majibu ni kama nilivyokuwa nimejibu mwanzo. Simekuja hadithi baina adhanaini salatun, kati ya adhana na iqama ni kuna nini? Kuna swala hapo katikati. Kwa hiyo hapa maana yake nini? Ikiadhiniwa kwa ajili ya alfajiri, ile adhana ambayo iko ndani ya wakati, sawa, baada ya adhana tu kuna sunna pale raka mbili. Ikiadhiniwa kwa ajili ya swala nini? Swala ya dhuhuri, kabla hajakimiwa, unasimama ukiwa msikitini unaswali raka ngapi? Mbili. Ikiadhiniwa kwa ajili ya alasiri, alasiri ina baadia,
Ghairu muakkada.
ina kablia.
Sio muakkada.
Albani anasema inakuwa.
Tuache hiyo ambayo wamekhtalifiana wanazuoni, sawa. Ikiadhiniwa kwa ajili ya alasiri kabla ya hajakimiwa, hapa katikati kuna nini? Baina adhanaini sala, raka ngapi? Hizi zinahusiana adhana na ikama. Ikiadhiniwa kwa ajili ya magharibi, baina adhanaini salatun. Kwa hiyo maana yake watu wakiadhini kupita dakika 5 waswali nini watu? Magharibi ina bandi, ina kablia, ina nini?
Kwa mwenye kutaka. Kwa mwenye kutaka.
Hii baina adhanaini, sawa, inaitwa kablia. Kwa ufahamu wanazuoni wanaita kablia hiyo.
Ndio hiyo. Naam. Kablia.
Kuna kablia na bandia.
Naam.
Salatu dhuhuri na bandia nini?
Mbili.
Salatu dhuhuri na kablia na nini?
Baadia.
Kablia yake ni raka ngapi?
Nne.
Baadhi wanasema 4, baadhi wanasema 4 kwa riwaya ya nani? Ya Ibn Umar. 2 kwa riwaya ya nani? Sawa, kwa hadithi hiyo sala dhuhuri na kablia. Umefahamu hiyo hadithi?
Lakini baina adhanaini salatun, sawa, baina adhanaini salatun, adhana mbili zinatolewa baada ya swala au kabla ya swala?
Kabla
Kabla swala, kabla swala.
Kwenye ufahamu, adhana kati ya adhana mbili kuna swala kabla ya swala. Naelewa vizuri? Kuna swala kabla ya swala. Hii ni ya sunna, ndio itaingia kwa mwenye kutaka. Sasa kuwazibia watu, ili sasa usiwazibie watu kufanya ibada hii, lazima kupite dakika kadhaa. Umeelewa? Napita dakika kadhaa. Na hii kwa nini wanaifanya kuwa ni haraka? Ni kwa sababu wakati wa swala magharibi na isha ni mfupi sana, ndio maana ikafanyaje, ikaharakishwa. Baada ya kuweka dakika 15, dakika 20, inakuwa dakika ni fupi hapo. Shadhinio ikimaliza, unapita dakika 5, watu wanaswali rakaa ngapi? Rakaa mbili, kwa kutekeleza kauli ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, baina adhanaini salatu. Na hapa kwa wanasuna huwa wana shida. Umeelewa? Misikiti ya kisunna huwa hakuna shida. Sehemu yenye shida ni misikiti hiyo mingine ambayo wanapatikana watu ambao pengine hawajaangalia haya maneno. Kuwaudhi watu baada ya dhana tu inakimiwa, ni kuwaudhi watu ambao wanatafuta kujipendekeza kwa Allah kwa kufanyaje? Kwa kurukuu rakaa mbili zilizotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Tuishie hapo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.